Ukitaka kuombea familia yako kupitia nguvu ya msalaba na familia ifunguliwe,
If you want to pray for your family through the cross, the power of the cross,
huku ukikumbuka ya kwamba msalaba ni ajenda ya vizazi,
remember that the cross is generational agenda.
unaomba kupitia damu ya Yesu Kristo,
You pray through the blood of Jesus,
ile damu iliyomwagika msalabani.
that precious blood shed at Calvary.
So njia ya kwanza ya kuomba ukombozi wa familia kupitia msalaba ni kutumia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani.
So the first way to pray for deliverance of the family through the cross is using the precious blood of Jesus, whether it was shed at the cross.
Kutumia damu ya Yesu kufanya nini?
Using the blood of Jesus, what?
Moja, kutumia damu ya Yesu kwa njia ya toba.
One, using the blood of Jesus through repentance.
Ili kufanyeje?
In order what?
Damu ya Yesu kwa njia ya toba
The blood of Jesus through repentance.
ili kuleta utakaso, kufutiwa makosa na kuondolewa dhambi na uovu wa familia.
In order to bring sanctification, to delete all the transgressions, and to remove all the sins and wickedness of the family.
Kuna watu mnajua historia za familia yenu, historia za kwenu, namna ambavyo baba zenu walikuwa watu wabaya na miungu ya giza walivyoitumikia.
Some of you know the history of your family, the history of where you come from, the way your fathers were wicked, the way they served under the power of darkness.
So ukitaka kujiunganisha na nguvu ya msalaba ili familia yako ikombolewe, eneo la kwanza ni matumizi ya damu ya Yesu Kristo,
So if you want to get salvation, the first area, using the power of the cross of Jesus, the blood of Jesus shed at Calvary.
damu ile iliyomwagika msalabani. Moja, kwa damu hiyo uwe na access ya toba.
One, is through that blood that you have to access repentance.
Damu ya Yesu itakase familia yenu,
The blood of Jesus will sanctify your family, also sanctify yourself.
itakase familia yenu, ikutakase wewe mwenyewe. Unaomba kwa toba ya vizazi.
You are praying for generational repentance.
Nisikilize, hichi ndicho alichokifanya Daniel.
This is what Daniel did.
Anaomba toba ya vizazi.
Is repenting for generations.
Sijui wamekosea wapi hadi tumekuwa kwenye hali hii.
I don't know where they were wrong until we are in this situation.
Hatujui waliingia maagano gani mpaka tumekuwa hali hii.
We don't know what kind of covenant they got in until we find out that is.
Lakini kwa damu ya Yesu Kristo tunaingia kwa njia ya toba.
By the blood of Jesus, we get through repentance.
Hii toba inafanya nini?
What for?
Inatakasa.
This blood is sanctified.
Kwa njia ya toba damu ya Yesu inatakasa,
But through repentance, the blood of Jesus cleanses.
inaondoa uovu na inafuta zile dhambi.
It removed all the wickedness and it deleted all the transgressions.
Kuna watu wako hapa wananisikiliza ama wananifuatilia na wanajua kabisa baba zao walikuwa wauaji.
Some people are here hearing me and also they follow me. They know completely their fathers were killers.
Hakuna kitu kinadai kama damu.
There is nothing that claims more than blood.
Ardhi yoyote inayofunguka kumchukua mtu ambaye hakustahili kufa
Any soil that received a person before time, that blood demands from the person who killed all the children, including children of their children.
inadai kuanzia aliyeua mpaka watoto wake ama watoto wa watoto wake. Kamwangalie mtu anaitwa Kaini, nisikilize.
Look at the person called Cain.
Kaini alinyanyuka tu akamuinukia ndugu yake akaua.
Cain raised against the brother and killed the brother.
Yeye akafikiri ni siri, akaendelea na mambo yake.
He thought that is sacred. He continued.
Mungu anamwambiaje Kaini?
God is telling Cain, the blood of your brother cries to me
Damu ya ndugu yako inanililia ardhi. So ili uweze kutoka kwenye hiki kifungo ambacho kinatesa familia ni kwa njia ya toba kupitia damu ya Yesu.
for you to get out from this kind of bondage family. It's through repentance, through the blood of Jesus.
Kama damu ya Yesu ilikuwa inanena mema kuliko damu ya Habili,
If the blood of Jesus speaketh good tidings than the blood of Abel, that means it's exalted by their own blood.
kwa tafsiri nyingine imeinuliwa kuliko damu ya wanadamu wote. Hata kama kwenye familia yenu kuna alama ya watu ambao waliuawa
Even if in the family there are signs of people who were killed, or your parents killed them,
ama wazee wenu waliwaua, unapoingia kwa toba kupitia damu ya Yesu Kristo inakuhalalisha kutengwa na ule ufatilizi wa damu.
when you get in repentance through the blood of Jesus,
Biblia inasema baba zetu wamekula zabibu na midomo yetu sie imetiwa ganzi.
the Bible says, our fathers ate the grape, and our mouth have now captivity.
Hii ni tafsiri ya kwamba napatiliza wana uovu wa baba zao toka kizazi cha kwanza hata cha nne.
That means I repay the children, the wickedness of the parents from the first generation to the fourth generation.
Kuna mateso unayopitia hapo ambayo haupaswi kupitia, maana ukufanya wewe.
There are kind of pains you are paying through. You are not supposed to, because you not do it.
Na ndio maana wokovu uliopokea lazima ujue sio kwa ajili yako tu.
That's why your salvation, you must know, it's not only for you.
Kuna watoto wako ambao watapita kirahisi kwa sababu tu wewe ulimtafuta Mungu, kwa sababu tu wewe ulikaa na Mungu.
Your children will go through there simply because only you sought God. Only you stayed with God.
Kwa hiyo Mungu anakusaidia na wewe kizazi chako kinapita kirahisi.
So God is helping you. Your generation walk through simply.